Karibu Tuzo Online.
Mfululizo na klabu ya Yanga. Pigo mara mbili nje ndani kwenye ligi na mnaparuliwa tena leo kwenye ngao ya jamii. Simba amekuwa mteja wa Yanga.
Kwa football kwanza naweza kusema kwanza nashukuru Mungu tumemaliza mechi na tumekiona ambacho tunakitengeneza kwenye timu yetu mpaka sasa. Football unaweza kufungwa hata michezo 10 kutokana na timu yako ipoje na umejiandaa vipi. Yanga misimu mitatu hii wana timu bora. Simba tunatafuta tufikie uwezo wa timu yao bora. Na kweli ndio maana tumefanya usajili uliokuwa mkubwa wa wachezaji wenye vipaji kutoka nchi mbalimbali. Na kweli kila mwana Simba au mwenye Yanga kashuhudia uwezo wa wachezaji wa Simba. Yanga wametufunga sehemu moja tu kwenye muunganiko wa timu yao. Lakini ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba kwa sasa naweza kusema ndio timu Tanzania au Afrika Mashariki, kama sijasema hata Afrika, ndio timu yenye wachezaji wenye vipaji. Endapo chemistry ya Simba itakuja kukaa kwa sehemu tunaoitaka, tutakuja kutafuta na mchawi, watu watabeba mpaka ma TV mitaani kusema Simba anabebwa. Simba tumechukua MVP na kweli tumeona Simba wana wachezaji wenye vipaji. Simba mpaka sasa tuna timu mzuri. Tunachosubiri mpaka sasa ni muunganiko tu, na muunganiko tunaupata muda wowote. Pamoja na muunganiko tunaosubiri, lakini mpaka kwa sasa ukija macho juu tunaweza kukufanya kitu kibaya muda wowote. Yule ndo mkubwa mwenzetu na bado ana timu yake ile bora ya msimu miwili hii iliyopita. Kwa alipotuzidi ni kwenye muunganiko wa timu yake. Ni hapo ndipo alipotuzidi sisi Yanga.
Kwa lugha rahisi kwamba mchezo wa Simba na Yanga umewahi kuja kwenu. Labda ungekuwa mwezi mmoja mbele hivi au miwili mbele, tuseme kwamba Simba angefanya kitu bora zaidi ya hichi. Mchezo huu umekuja haraka.
Kwa mimi imekuwa vizuri kuja mchezo mgumu kama huu kwetu, ili mradi tujue kweli timu yetu kuna vitu bado vidogo tumevikosa. Ukizingatia tuna mashindano ya kimataifa hayako mbali sana. Kwa wachezaji wenyewe wameona mchezo kwamba wanahitaji muunganiko, kwamba kila mtu ajue position yangu hii, nacheza na mgeni mwenzangu, nacheza na mwenyeji, nacheza na mtu fulani. Tunafanyaje tu mradi tupate chemistry yetu mapema? Iko benchi ya ufundi na wachezaji. Ukizingatia wachezaji wanaokuja Simba sio wanaojifunza mpira ambayo sasa hivi washakomaa tayari, wana umri wa kucheza mpira. Ndio maana timu yetu ngeni, wachezaji wageni, lakini wamepambana, watu wamewatoa jasho. Mistake tu ndogo ndogo zimetokea za mchezo wa mpira, lakini Simba tuna timu bora na tutazidi kuwa na timu bora kuliko mtu yote ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo leo umeridhishwa na performance ya timu?
Nimeridhika sana, hakuna nomlaumu. Hongera viongozi
Kama sio jitihada za
hongera viongozi kwa kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Hongera benchi ya ufundi kwa kupanga timu, kwa kujaribu mistake za hapo na hapo, wamejaribu timu yao. Kweli tumeona timu yetu ilipofikia. Simba tuna timu mzuri. Hongera wapinzani kwa kushinda, wana timu yao ambayo ina muunganiko mkubwa takriban zaidi ya msimu mitatu. Walipotufunga ni muunganiko wa timu, hakuna pengine.
Hapo umekiri Yanga ni bora.
Ya kwa sasa Yanga Afrika ni timu bora. Ukikataa itakuwa sio mtu wa mpira. Kwa sasa ni timu bora. Ndio maana tunajitahidi kusajili wachezaji ili mradi tufikie uwezo wao. Sisi tulikuwa na timu bora ambayo mtu wote alikuwa akifika anafungwa. Timu yetu imekuja, imekuja, imepotea. Wachezaji wameenda huku na huku, wengine umri. Sasa hizi tunatafuta kizazi kingine kipya na tayari tushaanza kukipata. Tunasubiri chemistry ya timu tu. Watu watakuja kutafuta mchawi hapa Tanzania. Hawataki kususa uwanjani.
Namba 17, namba 17 moja imeanzia ndani, moja imeanzia nje. Kwa upande wa Simba namba 17 Debora ameanza ndani. Boli imo namba 7 imefanywa kazi namba 17.
Labda kama Mwenyezi Mungu alikupofua macho au ulipata ugonjwa wa macho, ndio unaweza kushindwa kumzungumzia huyo mtu huyo.
Wewe hujamuona? Unaweza ukawa hujamuona. Fernandez.
Huyo mtu anajua mpira baba. Yaani combination ndio tunavyosema kwamba nani apite wapi, nani apite wapi.
Bruno Fernandes huyu.
Yaani kuna vitu bado ilikuwa kwamba Bruno sasa anageuka huko apite hivi, Fernandes. Ndio vitu ambavyo tunavikosa. Lakini walimu wameona na wachezaji wenyewe wanaviona kwamba nicheze na nani? Nani anakimbia kushoto, nani anakimbia kulia, nani anakaa juu, nani yuko chini imepasi.
Mimi nauliza swali moja jamani.
Hivyo vitu ndivyo tunavitafuta na tunavipata na tushaanza kuvipata tayari.
Kwani jamani Aziz Ki kacheza leo?
Na tushaanza kuvipata.
Hajaonekana.
Bwana 17 hii unategemea itafunika 17 iliyopita.
Naomba niulize swali.
Atakuja kuimbwa.
Kwa huyu inawezekana akaja kuimba zaidi ya Chama.
Atakuja kuimbwa.
Umemwona zaidi ya kuimbwa.
Atakuja kuimbwa. Tulikuwa na Emmanuel Arnold Okwi akapita, akaja Clatous Chota Chama. Basi hizo ya Mazambo.
Akapita.
Yeye mtu baba anajua mpira.
Debora.
Yeye mtu anajua mpira.
Bigi performance ya referee katika mchezo wa leo.
Refari binadamu, ndio maana mpaka sasa wazungu wanajitahidi. Watu Ulaya walishajaribu kuweka mpaka waamuzi 6 nje ya magoli, wakajaribu kuweka video saidizi ile Reala, yani wanajua kwamba binadamu ana makosa yake.
Wana mapenzi au makosa?
Kwa hiyo sijajua kama ana mapenzi yake au ana madhaifu yake, lakini mistake kwenye mpira kwa marefari, kwa wachezaji zinatokea.
Wana madhaifu yake.
Siwezi kuzungumzia.
Mistake kama ipi ambayo imekuumiza leo?
Kwa mimi kuna mistake kama mbili, kama ile kijili ile, sababu labda mimi niko mbali, refari yupo karibu.
Ile penalti kwa sisi ambao hatujui sheria za mpira, labda ambao tuko nje, labda sijui
Kwa mistake kama zile niseme kama refari ana yake, lakini siwezi kujua sababu mimi sijasomea urefari.
sheria
Mimi shabiki wa mpira, football inashangilia timu. Refari sijui aliona nini, labda mtu kajikwaa kama kafanyeje, lakini wenzangu wanasema kwamba refari katunyonga.
Ilikuwa clear penalty.
na goli
Na hilo vilio vya marefari vya waamuzi dunia mzima, hilo kila siku lipo. Ndio utamu wenyewe wa mchezo mpira. Hapo kama mistake imetokea, tunajiandaa na msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa msingi ndio mashabiki wa Simba tuunganike na timu yetu. Timu tunayo ya kufunga aina yoyote. Yule tumekutana na mtu mkubwa. Lakini hao kulima kulima sijui wale mazabibu hao, wachunga chunga ng'ombe hao, sijui hao tabora tabora hao.
watasema sana, siku hiyo wataongea sana.
Hapa atakuja kutafuta mchawi. Yaani mtu kupigwa 5 6 7 itakuwa kawaida kwa hiyo kikosi cha Simba Sports.
Bado kuna nafasi ya mshindi wa tatu.
Sasa kusema kocha hajatimiza hata mwezi bado.
Naam.
Bado kuna nafasi ya mshindi wa tatu
Msisahau kuongea kocha hata bado hajatimiza hata mwezi.
Ya hiyo football inatokea nafasi ya tatu.
Kwani leo Aziz Ki kacheza jamani?
Hakuna timu yote bora duniani ambayo haijafika. Akina Bayern Munich tumeona. Bayern Munich ni mbabe wa Ujerumani, lakini tumeona performance yake akina Barcelona. Yaani football inatokea ukishakuwa mbovu au ukishakuwa kuna wakati wa mapito. Simba tulipitia wakati wa mapito. Mapito yetu tumejua wapi. Tumetoa bati iliyotoboka toboka, tushaweka bati nyingine. Tumeziba ufa zote, tushaanza kuziba ufa. Sasa hizi nyumba yetu inanuka rangi. Ina ya kumaliza. Kila kitu kitakuwa kwenye muonekano wake, kila kitu kitakuwa kwenye sasa yake. Cha msingi tu viongozi wasitake kuwasikiliza sana mashabiki, wasitake kuiharibu timu. Timu yetu ipo. Mashabiki kazi yao waje uwanjani waangalie timu yao. Ukitaka baba timu yetu tuangalie tu dirisha dogo, tunaziba wapi ufa, tunafanyaje? Lakini Simba tuna timu bora, tuna wachezaji wenye vipaji. Aliochukua idea ya kusema kila mchi twende tukachukua MVP na mpongera wake. Simba aliochukuliwa wachezaji msimu huu, Mungu amjalie maisha mema, azidi kutusaidia, azidi kututafutia wachezaji kama hao waliokuwa bora. Simba tuna wachezaji wenye vipaji aina mbalimbali. Hakuna mchezaji wote wa Simba aliosajiliwa msimu huu kamtema mate. Kila mchezaji ana uwezo binafsi, ana uwezo binafsi. La msingi tu viongozi wa Simba wajitahidi na benchi ya ufundi. Yanga Afrika pamoja timu yao ina muunganiko mzuri, lakini naye watu waliokuwa nje ya uwanja wanatuzidi. Wachezaji wetu hawa kuna muda wanapata, kuna ugonjwa wanakuja kupata wa kuwewesuka aje, kuna muda kama hawajielewi hivi. Simba Yanga wanatuzidi kwenye muunganiko na kwenye maji ya madafu.
Maji ya madafu.